Upande wa Yanga, kwa mara ya kwanza kuna rekodi zimetengenezwa msimu huu na takwimu nyingi tu, na rekodi ya kwanza ni tokea msimu huu umeanza, Yanga wamefunga goli kipindi cha pili.
Ndio. Kwa mara ya kwanza.
Yeah, kwa mara ya kwanza walikuwa wanafunga goli kipindi cha kwanza na mechi inaishia hapo, lakini kwa sasa wameongoza kipindi cha kwanza na wameongoza kipindi cha pili.
Safi kweli.
Mpaka mechi hii dhidi ya Azam, wachezaji wa Yanga ile forward line yote imehusika na magoli kwa namna moja au nyingine, kama sio kuassist basi ni kufunga. Mayele amefunga, ameassist. Feitoto amefunga, ameassist. Moloko amefunga.
Mm.
Yakuba hajafunga lakini ana assist mbili. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ushirikiano wa forward line ulivyo na kutengeneza magoli. Na pia ushirikiano huo huo unakuja kwenye upande wa defense.
Mm.
Hawajaruhusu goli kwa maana kuanzia kiungo mkabaji ni timu nzima ina defend, lakini kuanzia kiungo mkabaji kwenda nyuma kazi yao inafanyika vizuri. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani walivyo. Kwenye upande wa Yanga dhidi ya Azam pase, niliamua mechi hii niache kila kitu, nichukue takwimu general tu, sikugusa mchezaji yoyote kwa sababu ufundi najua ulikuwa mwingi, pasi zilikuwa nyingi, sikutaka nimisi kitu. Kwa hiyo nikaamua ni concentrate kwenye pasi na matukio makubwa ambayo wachezaji wote wanashirikiana.
Mm.
Yanga walipiga pasi nyingi sana, wala hakuna mtu ambaye hajui hicho. Kuna muda ulikuwa una rekodi mpaka pasi 30 kabla hujapoteza mpira. Na pasi ambazo walipiga nilizihesabu kwa takwimu zangu mimi ni pasi 601 Yanga wakizipiga na pasi 403 kwa upande wa Azam. Pasi 403 unaweza ukaziona chache, lakini ni nyingi sana kwa mchezo mmoja kwa timu mbili tofauti. Lakini pasi za Yanga zilikuwa nyingi na zikasababisha matokeo pia yao upande wao. Pasi ambazo zilipotea kwa Yanga zilikuwa 44 na 46 kwa upande wa Azam. Lakini mashuti ambayo yalilenga goli ni mashuti 5 kwa upande wa Yanga na mashuti 3 kwa upande wa Azam. Na katika mashuti 5 maana yake mawili Kigonya aliokota kunyavu. Mashuti ambayo yalikuwa nje ya lango, nje ya goli, mashuti 11 kwa upande wa Yanga, mashuti 6 kwa upande wa Azam. Lakini chance ambazo Yanga walitengeneza, nafasi ambazo walitengeneza ni nafasi 13 katika eneo lao la ushambuliaji, wakati Azam wakiwa na nafasi 4. Kwa hiyo unaweza kuona utofauti mkubwa wa kutengeneza nafasi na eneo la ushambuliaji, maana yake Yanga lilichangamka zaidi kwa sababu walikuwa wanafika mara nyingi. Lakini chance kubwa ambazo Azam walizikosa ni chance, Yanga walizikosa chance 4 ambazo tulikuwa unaona ni full chance ambao wangeweza kupata goli, lakini Azam walikuwa wamekosa chance moja tu. Kwa hiyo hiyo pia inaonyesha Yanga wako vizuri kwenye eneo la ushambuliaji. Azam bado wana struggle eneo la ushambuliaji. Walikimbia sana na mipira miguuni wachezaji wa Yanga. Ilikuwa ukimwangalia Morocco 1v1 anaweza, dribbles nyingi zilikamilika. Ukimwangalia Yakuba alikuwa anaweza hiyo kazi, ukimwangalia Juma, kwa hiyo unakuta upande wa kulia watu wanatembea, upande wa kushoto wanatembea, Faisal katikati anatembea naye, Mayele pia anaweza kuhold mpira. Yanga walipata dribble 16 ambazo zilikamilika, wakati Azam ni 8 na nyingi zilikuwa kwa Idinado. Lakini cross ya Yanga walipiga cross 15, 14 kwa upande wa Azam, na katika cross 15 moja ile ya Kibwana ilileta goli, na interception zilikuwa 16 kwa upande wa Yanga na 23 kwa upande wa Azam. Kwa maana hiyo Azam katikati na maeneo ya kuzuia hatari walikuwa wanafanya kazi kubwa sana kwenye kukaba. Lakini kuondoa hatari, Yanga waliondoa hatari 10 kwenye goli lao, lakini 16 kwa upande wa Azam. Maana yake mashambulizi yalikuwa mengi na hatari ibidi waziondoe nyingi Azam. Mipira gombania, Yanga walishinda mipira 13 na mipira 14 walipoteza. Azam wakishinda mipira 20, 18 wakiipoteza. Upande wa blocks zilikuwa 6 kwa upande wa Yanga, 2 kwa upande wa Azam. Tackles au tackling zilikuwa 1 kwa upande wa Yanga, 3 kwa upande wa Azam. Saves, golikipa wa Yanga Diarra alifanya save 2, na kuna ni save ambazo ukiangalia kwa haraka haraka kama angezembea maana yake watu walikuwa wanaweka golini. Lakini Kigonya pia alifanya save 3. Kwa hiyo pia unaweza ukaona ni save za hatari alizozifanya, nyingine double save. Kona zilikuwa ni 5 kwa upande wa Yanga na 7 kwa upande wa Azam. Faulo zilikuwa 10 kwa 14 na offside Yanga hawakuwa na offside yoyote, lakini Azam walikuwa na offside 3. Ukiangalia kwa takwimu hizi ni mpira mwingi sana ulipigwa uwanja wa Mkapa, na kila mtu ambaye alikuwa pale alifurahia kile alichokiona.
Lakini kwa upande wa Yanga wameimarika sana, wanacheza comfortable, wanacheza pasi fupi fupi. Ukimwangalia Aucho anafanya vitu vinatokea, Faisali vitu vinatokea, na sioni Yanga kutumia long ball sana, ni pasi na unaona pattern zote kuanzia mstari wa kwanza golikipa mpaka sehemu ya mwisho wanahusika. Ukiangalia mfano goli la Morocco la pili, angalia ile build up, pasi 22 mpaka goli linafungwa, na ilikuwa kuna kwenye maeneo mengi ya one against one Yanga wana win, kwa sababu hata katika lile goli la pili unamwangalia nani Nondo Mwamnyeto ame win 1v1 na mtu anaenda kumpress, akawa amevunja mstari wa kwanza, akapiga pasi ya katikati, akawa amevunja mistari miwili mpaka mstari wa mwisho ambao Fei anamwachia Yakuba anamwachia Morocco na anafunga goli.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga uwanja wa mazoezi kama ni mazoezi ya rondo wanayafanya, na unaona kabisa square zina, nini triangle zinaonekana, wachezaji wanasaidiana, pasi zinafika na pasi za upendo. Kwa hiyo hakuna cha kuongea zaidi ya kuwapongeza Yanga kwa kile ambacho wamekionyesha na kuwatendea haki wananchi ambao walienda kushuhudia ule mchezo na pia waliokaa kwenye TV na kuangalia. Kwa hiyo kwangu mimi
Sorry, naomba urudie kwenye chances. Chances na interception.
chances kwa upande wa Yanga walitengeneza chance 13, Azam 4.
Okay.
Lakini chance kubwa ambazo Yanga walizikosa zilikuwa ni 4, Azam 1. Lakini interception Yanga walifanya 16, Azam walikuwa na interception 23.
Interception na dribbles Yanga 16, Azam 8.
16 Azam 8.
Sawa.
Bana Anwar Bindi umekamilisha eh?
Mimi nimekamilisha ngo ya kwanza.
Ngwe utarejea hapa katika mechi ya Simba.
Ya kwanza.